Kwenye Love Cruise tunasema love, passion and romance.
And romance. Mm.
Yeah, we talk about love right here.
Yeah.
Hakuna vitu vingine tunaweza ongelelea hapa, ni mapenzi tu.
Mm-hmm.
Are you in love? Let us know. Are you broken? Let us know. Are you in nini anasema ile early stage? Whatever kind of situation uko nayo, well, let us know kupitia namba yetu.
Watu mko ready to mingle. Just tell us.
Yeah. Yeah, you just let us know kupitia namba 0695 684.
Yeah. 111.
Yeah, kupitia hiyo namba hapo.
Yeah.
Wetuma message hapo hivyo, afu mimi daktari wako nitaenda nayo kama ilivyo ada.
Kabisa.
Dada Amney hapa
Mm.
YouTube huko anasemaje wao?
Ah, kwa watu wa YouTube bwana, bado wako ndo naona wanaendelea kujoin.
Wanakuja.
Yeah, taratibu.
Naona kuna mmoja hapo anasema I'm in love.
Okay. Yeah, nimeiona sasa.
Ni makopa kopa we my Sarafina nakupenda.
Mm. Watu wako in love.
Yeah. Unampiga funa wewe, unampiga nao. Usimuumize.
Ah, sawa.
Iwe mito, si unajua kuna mito ya kupigana. Kuna mito watu wengine wana mito migumu. Ngumu.
Kwa hiyo inatakiwa ile yenye sufi pale.
Unaelewa.
Ah.
Kama unaangaliaga kwenye videos, kuna ile sehemu unakuta watu wanapigana hivi pillow fights, afu zinachanika hivi, zinarukaruka nani, manyoya manyoya.
Mm.
Ndo zile.
Kwa hiyo wakati watu wanapigana ni lazima zichanike au mbona zinachanikaga nyingi?
Kwa hiyo kuchanika sijui kama kuna ulazima.
Ah, au ni content?
Yeah. Mkichana ni hasara.
Sawa.
Kama mnafanya content sawa.
Lazima wachane.
Yo, hey, hey, hey. Kama ndio umefika bana, hii ni Love Cruise. Na sisi hapa wawili tunavyoongea mapartner, si ndio?
Mm, yeah.
Ndo sisi hawa tuzoe.
Kabisa.
Tuzoe tuko kweli.
Mm.
Muda wetu ukishafika tunakuwa tunafanya mapenzi yetu hapa ndani, tuna enjoy giving the love and everything, sharing the love.
Yeah.
That's so beautiful. Sasa naona love inazidi kutembea kutoka kwa Love Cruises, messages zinazidi kuja hapa ndani na YouTube as well.
Mm-hmm. Yeah.
What is up with YouTube?
YouTube anasema raha ya mapenzi kudeka, jamani asikwambie mtu.
Hey.
Lakini Brook Tiger anasema Love Cruise na Dr. Nelly na Amney. Juma anasema oh, okay. Watu ni kuna namna huku wameanza kuconnect.
You're beautiful.
Yeah, lakini so far that's
That is good.
yeah.
Connecting, connecting. Keep connecting, guys. Anasema hello doctor.
Mm.
Anasema trust, romantic romance is everything in love.
Yeah. Mm-hmm.
Dr. Nelly, please tell them DJ 14. Sasa mnavyoanza kuomba nyimbo hapo ndipo mnapoharibu. Tupige story kwanza mazee. Ngoma 14 anazo. Anasema nakumbuka sana, nakumbuka mbali sana Dr. Nell, ndugu zangu wana Love Cruise mliokuwa kwenye mahusiano sana sana ni wanaume.
Mm.
Ukipenda mdada anakupenda, shikilia. Ukipata mdada anakupenda, shikilia.
Mm-hmm.
Si ndio?
Yeah.
Wakisema bwana no, basi no. Nimeomba hiyo nyimbo, basi usiombe nyimbo tena. Ngoja tuendelee kabla wengine hawajaanza na wao kuomba.
Kuomba.
Anasema Dr. Nelly, dada Amney nawapenda sana hapo ndani.
Oh, tunakupenda pia.
Nancy, yeah, Nancy Mzuzu huyu. Anasema oh wow my darling, thank you kwa kusoma SMS yangu, nimefurahi sana.
Eh.
Amney.
Nani amefurahi? Mimi?
Huyu kafurahi.
Kwa ajili ya kusoma jumbe yake. Okay.
Anasema msalimie huyo chocolate beautiful baby. Huyo ni Linda anatokea Yombo.
Kumbe mimi ni chocolate.
Kumbe wewe ni chocolate. Chocolate color.
Na hata sielewi. Okay.
Mashallah.
Thank you, by the way.
Anasema romance is that thing that makes people to feel happy and be so sexy, that makes people to be strong and feel good every time.
Okay.
So romance ni inamuweka mtu kubadilika mtazamo hadi muonekano.
Sawa.
Ila amne, unajua romance is good,
Aha.
lakini kuna time inafikaga sijui unakuta mtu anaboreka na you being too romantic. Tena hasa unakuta wanawake wakikutana na mwanaume ambaye yuko so romantic sana, anakupenda mno hadi unaanza kuboreka, mwanaume mwenyewe yuko busy na mimi, hana mambo mengine. Kwa nini inakuwa hivyo, mtu anaboreka mapema sana akionyeshwa upendo mwingi mwingi?
Okay. Na kwa mtazamo wangu mimi nadhani labda ni kutokana na malezi ambayo tunakuwa nayo.
Malezi ambayo tunakuwa nayo. Okay.
Unajua sisi tumezaliwa kwenye familia zetu za kawaida sana, hazina uzungu mwingi, hazina mahaba hayo. Ni familia ambayo tunaikuta kwamba baba na mama wanaheshimiana, heshima ya familia ipo, lakini hauoni hayo mapenzi ya kwamba baba na mama kuna namna wanaweza kubusiana, wanaweza kukumbatiana, unanielewa?
Ah, kabisa.
Kwa hiyo kama hujakuwa hivyo, alafu wakati unaingia kwenye mahusiano yako ya kwanza unakutana na mtu naye ambaye anakupeleka kijeshi, yani hakuna mambo ya romantic, hakuna nini. Kwa hiyo unapokuja kukutana na mtu ambaye yeye upendo kwake ni lugha au upendo kwake ni lifestyle, kuwa romantic ndivyo ambavyo yeye anapenda, kuna namna inakufanya kama unakuwa una doubt, hivyo kweli ananipenda au ananiigizia? Kweli ndo mapenzi yanatakiwa kuwa hivi na vile, unaelewa?
Yeah.
Na ndo maana hata wanaume wanakuwa wanawaambia wanawake, mnapenda sana mapenzi ya kwenye movie nyinyi, unaelewa? Yani kwamba yani sisi sio watu wa hivyo.
Telemundo.
Kwa hiyo ukitaka kuanza kuleta mambo ya you know baby, si nini nini, mimi nataka sijui kufanyaje kufanyaje, inakuwa inakata. Kwa hiyo sisi tunapenda romance kidogo,
Ubabe kidogo.
ubabe kidogo, yani tunapenda varieties tofauti tofauti.
Yeah. Sasa ndio sisi ambao tupo amne, sisi wengine tukipenda tunaonesha kila kitu.
Sasa Nyinyi.
Yani amne sisi tukipenda amne tunajiachia, hatutaki kujificha.
Okay.
Nataka nioneshe kila kitu mbele yako. Tukiwa nyumbani nitakuonesha kila aina ya romance ambayo ninapenda. Kama mimi ni mtu wa touch, nitakuonesha vile ambavyo napenda. Kama ni intimacy, I'm gonna do that whatever. Kama ni zawadi, nitakupa zawadi vile ambavyo yani you just don't need, yani usi enjoy sana hadi ukachanganyikiwa basi.
Okay.
Unaona? Ukaanza kuona huyu naye anaboa, yani anakupenda mno hadi anakuboa. Usichoke.
Okay.
Wako wachache ujue. Ukiachwa usiku, mkiachana, ukaenda maisha yako mengine huko hivyo ndo utakuja uelewe.
Yeah, nadhani pia hiyo ni nzuri kwa sababu hatutaki kuzoea
Kabisa.
kwamba mimi nishazoeaga ex wangu alikuwa anapenda mahusiano ya hivi. Huyo sio ex wako, ni mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Na kila mtu ana namna yake ya upendo. Kwa hiyo yeah, tunatakiwa kunyumbulika.
Okay. Mnyumbuliko.
Inabidi na mimi nijifundishe kunyumbulika jamani. Ui.
You know, romance is beautiful, amne. Amini. You guys, yani mapenzi matamu, unaongea na vitendo pia.
Okay.
If you imagine someone telling you, showing you the way anavyokupenda. Unajua kuna watu wanapendana, lakini muda wa kukaa kuambizana kwa maneno, do you know how much I love you? Wewe yani kukupa ile compliment ya maneno, Ni ngumu sana. So kila mtu anaiweza.
Okay.
Tunapendana, tunakaa. Yeah, mtu anakuambia I love you, I love you too. And that's that. Wengine mtaanza kuongea mipango yenu.
Tukivunja vikoba tujenge kule Mbweni sasa.
Mtaanza kumwambia sasa, yani mimi kiasi kwani, okay. Lakini ule muda wa kukaa mnaambizana maneno matamu, ule muda wa kukaa mnafanya the romance. Achana na the sex na let that go. Let that be in a pending for kidogo. I'm talking about the romance. You guys hug, touch each other, talk.
Okay.
Yeah.
Na mengine mengi.
Na mengine mengi. Mikono inapapasa. Unajua mikono ina
Maana naona umeanza kuwa emotional.
emotional. I'm feeling it. I'm getting in a zone. You get?
Okay.
Yeah. Hisia. Anasema anaitwa Nia, nipo Mwenge. Hongereni sana kwa kazi nzuri, kwa kweli tunajifunza mengi kutoka kwenu. Hakika mnastahili pongezi na pia Mungu awape maisha marefu. Kusema ukweli nawapenda sana tena na tena. Asante sana Nia. Aisha kutoka Kimara anasema jamani, mapenzi ni matamu sana na yananoga vibaya mno.
Okay.
Uchawi ni kupendana, kujuana hisia zenu na kusikilizana kwa uzuri kabisa. Umeisikia hiyo Amni?
Yeah.
Kupendana, kujuana hisia zenu na kusikilizana kwa uzuri kabisa. Unajua kuna vitu ambavyo mkiweka kwenye, kuna misingi ambayo mkiweka kwenye mahusiano yenu lazima mtafika mbali, sababu kwa mfano kama mkaweka tabia desturi ya kwamba ikitokea tumekosana tuhakikishe katika namna yoyote hiyo siku haiishi bila sisi kukaa chini kuweza kumaliza hili swala.
Kabisa.
Kwa hiyo inakuwa ni kama sheria. Kwa hata kama mmezinguana mnakumbushana pale, we need to finish this.
Yeah.
Okay, let's talk. Mnaanza kuongea. Baada ya hapo mnakumbushana goals zenu, okay. Maisha yanaendelea.
Yeah.
Kabla mjachanganyikiwa, si unajua?
Ndio.
Shetani yuko kazi.
Hilo kweli. Na shetani yuko kazini. Mapenzi ni mazuri sana sana sana.
Shetani yuko kazi.
Hasa mkikutana watu ambao mnaelewana, watu ambao mnazungumza lugha moja, watu ambao mna nia moja.
Yeah.
Kwa sababu inawezekana mkawa mnapendana lakini nia zenu tofauti. Inawezekana mkawa mnapendana lakini hamna hiyo connection nzuri ambayo inaweza kuwafikisha kwenye hiyo situation ya kwamba sisi bwana hatulali bila kusolve mambo yetu, sisi bwana ugomvi wetu haukeshi, sisi bwana sheria hata kama mtu amekasirika lazima ale nyumbani na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima muwe na bond pia,
Tumekosana
mupange mipango yenu vizuri.
katika namna yoyote ile, usiku lazima tumalize tofauti. Afu kuwekeana misingi ni vizuri. Kuwekeana misingi inasaidia yani kuwa na sheria. Unajua watu wengine tushazoea kuona sheria kwamba hapa bana usitupe taka. Kwa hiyo utakuwa makini, utatupa taka. Umeona?
Yeah.
So mnakuwa na sheria yenu, ikitokea hiki lazima tufanye hivi ili tuweze kuokoa hii jahazi. Maana mazee hivi unajua ukiachana na mtu, sijui kwenu nyie, lakini ukiachana na mtu sasa hivi kwanza kujenga upya kama bado una muda sawa, ila it's crazy, muda hautoshi.
Kwa hiyo unatakiwa ufanyaje? Hapo nataka kunipeleka wapi?
Bora upambanie jahazi lako.
Naomba kwanza nifiche.
Ukiona limetoboka lizibe, maji yasiingie.
Dokta, sijakusikia mimi. Naomba nifumbe macho yangu kabisa nisiwe na kuona.
Hujanisikia vizuri? Basi fumbua macho.
Naomba niweke hivi ili nisiwe la kuona.
Pambania penzi lako. Adija ana swali.
Okay.
Anasema kuna umuhimu wa kufanya mapenzi kila muda, maana huyo mwanaume atakuja kuniua.
Kila muda kivipi?
Sasa huyu kila muda ni nini yani?
Maana hiyo kila muda nayo inaogopesha.
Kila muda inaweza ikawa ni mwamba apumziki au ni ile mwamba akijisikia tu, akikuona tu anapata hamu.
Kila akikuona tu.
Yes.
Hiyo ni noma.
Anavutiwa na wewe lakini
Hasa kiafya kuna mtu pale mwingine jamani.
mtu vipi tena?
Ndio hivyo na yaani wanaume stimu zenu zinapanda kwa haraka. Mwanamke stimu hana.
Sasa amne, mimi hali yangu si hali. Unataka niende wapi?
Ndo kila saa jamani. Huyo dada anasema kila saa.
Sasa ndo hivyo yani, mwamba nimekamilika, nishakula chapati zangu 3 na supu.
Kwa nini hiyo chapati na supu?
Nimeshiba. Niko fiti, yani hapo nataka tu nipunguze shibe. Kuna ubaya amne?
Sasa kuna ujue hapo ndo inapokujaga watu wanasema kwamba kuna ukatili wa kimwili na nini, wa kingono, wa nini na vitu vingine kama hivyo.
Ukatili gani tena hapo jamani?
Ujue bwana, tendo nalo ni watu kukubaliana. Kwa sababu kwa mfano sasa si ndo ninachosema hapa.
Mbona wewe ukitaka mimi nakupa?
Kwa mfano umetaka amekupa sawa, lakini umetaka hajakupa afu ukafosi.
Hiyo ni nini?
Wewe unajua mwenyewe ni nini hiyo.
Acha amne, sasa kwa nini uninyime?
Sasa jamani, mtu amechoka kama hapo anavyolalamika huyo dada kila saa jamani.
Akitoka ndio sasa ndio unajikuta akienda akapata msaidizi, je inakuwaje?
Hivi unaelewa maana ya kila saa kwamba ni mtu akikuona. Sasa ubaya ndo mtu akikuona tu hivi.
Tatizo wewe ni mzuri, unavutia, yani nikikuona hivi yani napata njaa ghafla.
Yeye naye hizo hisia zake hazipunguzi jamani. Ndio ukimuona tu mtu, kuna mtu akiona tu kidole cha mguu tayari, kidole cha mkono tayari, sijui shingo imepinda tayari.
Bwana.
Jamani, mtawaua watu.
Kiona kakomwe kake tu mimi hoi.
Mungu wangu.
Lazima tuende. Ni hivi.
Mnawaandaa.
Maandalizi muhimu.
Sasa unaona kama hivyo mtu ushakuwa hai.
Ujue tatizo ni nini amne? Tatizo ni ile mmedate. Huyu mmoja anapenda hivi vitu, afu huyu mwingine sio vitu vyake.
Mungu atusaidie. Na bora ukutane ambaye hapendi hivyo vitu ni mwanaume.
Hapo hapo. Bora hiyo hivyo kuliko
Bora awe mwanamke.
ujue si wanaume bana hatuna desturi ya kuchomoa. Katika namna yoyote ile, pambana mzee.
Lakini mwanamke anaweza kuchomoa.
Mwanamke anaweza akachomoa yani akakataa ukasema fresh, ila si wanaume kwanza unaanzaje? Yani ni kama vile unavua koti, unavua majukumu. Kwa unalichukua koti lako unalivaa, unaingia kati mzee, twende kwenye mapambano, lazima mtoto enjoy.
Unalivaa tena.
Majukumu mengine yanapambanika. Unakuta huhudumii na bado yeye kushinde.
Sasa hiyo utakuwa mzembe zaidi. Yaani hiyo wewe tutakuwa hatuna kingine cha kukutetea. Kwa sababu utakuwa umezidi uzembe.
Uzembe utakuwa umezidi.
Umezidi viwango.
Okay. Anasema anaitwa Farhi, I hope nimeisema vizuri. Anatokea Kigamboni. Anasema I love you all very much.
Thank you.
We love you too. Jamani, mapenzi matamu ukipata anayekupenda. Lakini naomba niulize kwa Aisha kama ameshaolewa. Moses anatokea Kalebela. Aisha yupi huyo tena? Hey, kama Aisha unasikiliza. Sofia huyo yuko Mbezi. Anasema naombeni unishauri. Nina mume wangu wa ndoa, tuna watoto wawili, ila hawezi kunihudumia kwa chochote zaidi ya pesa ya chakula. Nikimuomba hela Ni mkali. Kifupi hanijali kwa chochote.
Hebu niliongea na wanaume wenzio basi.
Niwaambie wahudumie.
Hey, wajikune wanapojiweza, wajitahidi.
Mwamba kapambana lakini analeta msosi mezani.
Kwamba mwanamke mpaka anasema hivyo, it means anaona kwamba ana uwezo wa kumhudumia ila ni hataki kumhudumia.
Mwamba ni bahiri. Au ila kuna sehemu inaenda. Ila ujue maisha haya amne. Maisha yanatuchanganya sana. Maisha yanatuchanganya sana.
Wanaume au?
Yaani wote, sio wanaume sio wanawake, wote maisha yanatuchanganya. Kwenye haya mahusiano, vitu vingine bila kuongea sidhani kama tutafika. Ila muda mwingine unaweza ukamwongelesha mtu bado ana come back. Anakupa hilo jibu lina make sense. Inabidi uwe mpole.
Hata lisipo make sense utafanyaje?
Kwa hiyo sasa hapo inakuwaje amne? Tunafanyaje hapo hivyo?
Watu muoneane huruma, mpendane. Jamani, muwe na mapenzi ya kweli.
Mapenzi ya kweli yapo.
Neli, hakuna mtu ambaye anampenda mtu akashindwa kumhudumia. Yaani kwa nini wewe usimhudumie mwanamke wako?
Labda ni hajui huduma ni nini.
Okay.
Anajua huduma ni kutoa pesa ya nyumbani tule, imeisha.
Na ukimwona amevaa kila siku wewe unasemaje? Wow.
She's beautiful.
Okay.
Mi nadhani ifike wakati utafute namna ambayo ya kuweza kuvutia hiyo pesa iweze kutoka. Mahaba.
Watu mahaba wanayo.
Au mahaba hayatoshi.
Wewe kuna wanaume ni kasheshe.
Mi navyojua kama nina hela, kuna vitu ukinipa, lazima isee.
Kwa nini kwanza mpaka upewe vitu ndo utoe?
Wewe bana amne, acha basi.
Nauliza tu ukweli. Wewe kwa nini upewe vitu ndo utoe?
Sio hivyo. Sio hivyo, ila si ni ile tu unanionyesha vile ambavyo you do love and care.
Kwa anatakiwa kuonyeshaje hiyo? Like how?
Amne.
Serious?
Unakuwa kama hujui namna ambavyo. Ngoja nikwambie sasa kitu.
Nielezee kwa sababu ukisema mimi inawezekana nikawa najua lakini wengine hawajui.
Ngoja nikupe mfumo mzuri. Unajua ila muda mwingine haiwezi toka hivi hivi tu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Eti nimefika tu na kuonea huruma wewe huko tu kila muda na kukuta uko vile vile, si ndio? No upgrades, no nothing. Unasubiria mpaka mimi nitoe hela ndio ulete upgrades. Ila mpaka nisipotoa unabaki vile vile.
Aha.
Tunaendelea, si ndio? Basi wewe anza kuji-upgrade kidogo kidogo, si ndio? Kama kuna vitu huaga hamfanyi, anza kunisurprise basi. Nione kwamba baby anajaribu mfumo mpya wa kuweza kuconnect hii hisia. Huwezi jua, kuna namna tu mnaweza mkaconnect vitu vikamwagika vizuri tu.
Okay.
Ulisema mkimaliza sasa hapo ni ulisema mnahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya zile frame? Umenisikia? Zinatumwa chapu. Majuto atakuja baadaye, alishatuma. Hela kutoka ni ngumu.
Nakuelewa, ila sasa hapo unavyosema kwamba yeye aji upgrade.
Hey.
Let's say yeye ni mama wa nyumbani.
Okay.
Hana chochote labda cha kusema ambacho kinamuingizia kipato zaidi ya mwanaume wake ambaye ndo anampa hiyo hela ya kula tu.
Ndio.
Hakuna mafuta, hakuna nini, hakuna perfume, hakuna chochote.
Yeah.
Anawezaje kuji upgrade huyu mwanamke?
I believe there's a certain way ambayo mtu unaweza ukafanya mambo yako akaenda.
Okay.
Sababu mi sidhani kisa uko na mwanaume ambaye hakuhudumii ndio iwe sababu ya wewe kuchoka.
Umeolewa?
Na
Naishi na mume wangu nyumbani kwangu. Nina means gani nyingine ambayo itaweza kunisaidia like ili niweze ku upgrade?
kwa hiyo ni mwanaume tu hapo ndo hamna namna yoyote, ni mwanaume tu ndo atoe hiyo hela.
Sasa kama mtu afanyi kazi Neli, let's say wewe mwanamke wako ulimkuta anafanya kazi, umemkataza kufanya kazi, akae nyumbani, wewe utamuhudumia.
Yeah.
Haya, wewe unatoa hela ya kula tu, atanunua nini na hizo nguo ambazo unataka upgrade? Atapaka wapi hivyo vipako ambavyo sasa hivi, ndugu yangu, na vipako sasa hivi vilivyokuwa gharama.
Na kubeti ya beti wala nini.
Maana kuji upgrade vinaanzia ngozi. Sio mtu amevaa night dress alotunzwa siku ya harusi, ukimwangalia kuanzia miguuni mpaka magoti, kiuno chote kina mabaka kama kitu gani. Lazima kuwe kuna namna at least awe anampa hata month allowance, hata kama ni 50,000.
Month allowance.
Mke wangu bwana, hii utanunua chochote kitu. Yeye sasa ndo aje upgrade ili aweze kuja kupata zaidi ya ile 50,000.
Okay. Ya, unajua ni kweli ukiwa na mtoto wa mtu nyumbani kwako, yani umeshamtoa kwao umemleta kwako, si ndio?
Yeah.
Katika namna yote ile unatakiwa umhudumie. Kuhusu masuala ya kutoa hela ya chakula, hasa ukitaka ashinde njaa, lazima utoe.
Yeah.
Kuhusu masuala ya kulipia umeme, kulipia kodi, hiyo utajua wewe, hivyo ni lazima. Lakini pia kuhusu masuala ya kumjali mtoto wa watu, hilo ni lazima.
Yeah.
Wanaume wengi wanafanya hivyo. Kama wewe hufanyi hivyo, hiyo ni changamoto. Unaona, na I hope anasikiliza.
Yeah, kabisa.
Sababu mimi naweza tukashauriana hapa hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi, lakini man.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.